Aristote ni mmoja kati ya watu ambao tumekutana naye katika industry, tumekuwa katika hii mambo yetu ya mjini, au sio bwana? Na tumejikuta tumejoin pamoja, lakini pia tunakutana naye katika hafla mbalimbali za WCB na vitu kama hivyo. So that is ndio maana umeona tuko hapa.
Sawa, Baba Levo, tunataka kusikia take yako baada ya juzi kati Harmonize
Hatutazungumzia hayo mambo.
alisema kwamba wewe sio msanii mkubwa, ulichukuliaje ile?
Mimi ni msanii mdogo, hiyo ndio komesha yake. Mimi sioni kama kuna haja hata kwenye harusi kuongelea mambo yake, au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy na kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Sioni kama kuna kitu chochote kitaharibika, au sio bwana? Tuna enjoy. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana muhaho na Baba Levo, Baba Levo nimeanza ubishi tangu mwaka 1994. Nina miaka zaidi ya 20 na kitu katika swala la ubishi tu, miaka zaidi ya 27. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kubishana na mimi, tutabishana, bishana, bishana. Na mimi sina kazi ya kufanya. Kwa hiyo tukianza ubishi ni asubuhi, mchana, jioni tunabishana. Kwa hiyo sasa mkiona mtu anataka mwambie Diamond amkataze Baba Levo, atakatazwaje huyu? Kashafunguka.
Na ile kauli ya kwamba Diamond anakulipa ili umtukane kwa Harmonize.
Hiyo ni kauli ya uongo ya kutaka ni kama anamtocha Diamond, kama amtocha hivi, au sio bwana? Lakini kiuhalisia mimi siwezi kulipwa kwa sababu ya hayo mambo hivyo. Wala Diamond ana huo muda, wala sijai kukaa na Diamond akaniambia eti nenda kaseme hivi, kaseme hivi, kaseme hivi. Never. Au sio bwana? Ni mimi mwenyewe katika mambo yangu ya kujiongeza. Sasa mtu analalamika, anatengeneza makiki ya ovyo ovyo. So all in all I'm good na tusherehekee harusi. Na ndio kilichotuleta, hicho ndio kitu cha msingi. Au sio bwana? Yes.
Sasa Baba Levo,
Na nataka kusikia kuhusiana na comment yako ambayo pia ulicomment kwenye mitandao ya kijamii juu ya kauli ya manager wa Diamond Platnumz Babu Tale. Umesema kwamba Babu Tale yeye ndio mpumbavu kwa sababu amesema kwamba yeye, wewe Mwijaku pamoja na Juma Lokole ni wapumbavu. Kwa nini umemjibu kitu kama hicho?
Mimi na Babu Tale tunataniana, kwa hiyo tuko katika mambo yetu ya utani. Kwa hiyo wewe kama umeingia, ingia kivyako, lakini sisi tuko katika mambo yetu ya utani wa hapa na pale.
Lakini Babu Tale alionekana yuko serious. Utani gani wa namna hiyo?
Serious kwenye nini sasa? Ye yuko serious, mimi nimeleta utani. Sasa unataka
lakini hujaonyesha utani,
utani unaonyeshwaje kwenye maandishi? Yaani kucheka nini?
hujaweka emoji ya kucheka labda. Ile comment inaonekana iko serious sana.
Serious yani. Comment itakuwa serious. All yeah, kwa sababu si ndio utani huo.
Comment mwisho wa siku ukafuta tena.
Kama ningekuwa niko serious nafuta nini?
Na umecomment kwenye page nyingi sana za online.
Alafu nikafuta kote. Nimemtania kila kona ya nchi. Alafu nikafuta kote. That is it.
Okay, Baba Levo.
Yule ni bosi wangu, asije kanitengenezea mazingira aje nikafukuzwa kazi. Ndio mnachokitafuta. Nifukuzwe kazi nikae Baba Levo amemshambulia Babu Tale na nini na nini. Hapana. Babu Tale ni boss, ni mbunge, tunaheshimu serikali, au sio bwana? Tunaheshimu mamlaka alionayo. Tunaheshimu nafasi alionayo kwa Diamond Platnumz. So that is that enough. Kuhusiana na kwamba alichokiongea kwamba tuache kuongea, jibu pekee la kumpa ni kwamba hatuachi.
Lakini
Tutaongea kila kona ya nchi kwa sababu walioyataka wameyataka wenyewe. Umeona vyuma hivyo, ma Rolls Royce manini yaliletwa, watu wakasema oh, ni feki elelelele, mbona mkuwakataza? Sasa hivi wameanza kuishiwa maneno, akatazwa Baba Levo. Sikatazwi sana, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara taendelea kuzungumza yale yaliyo mazuri ya bosi wangu Diamond Platnumz.
na utaendelea kuzungumza juu ya Diamond. Ina faida gani kwako hii?
Ina faida kwa sababu anazungumzia na mimi ni shabiki yake. Kwa hiyo kama shabiki namfanya msanii anakuwa na amani, anasikia furaha, anatoa mangoma makali, magimi, manini. Album inakuja hapa, mtashuhudia vurugu kubwa. Huyo ndio Diamond Platnumz Simba.
Baba Levo, so far baada ya voice note ile ya Rayvanny kuendelea kuleak, Diamond.
Ile voice note yule ni muongo. Ile voice note si tunayo, kashaivujisha zamani na akategemea Rayvanny ataharibikiwa na hakuharibikiwa chochote. Kwa hiyo asiseme tu kama ndo ameitoa juzi. Aishaivujisha ikafika WCB ikasikilizwa na haina madhara yoyote. Zaidi na zaidi, Rayvanny ameongezewa mahela, kapiga mangoma na ma Justin Bieber, manani, amepiga magoma na wakina Gimzi, wakina nani, so haina madhara yoyote. Kwa sasa hivi tu alikuwa anataka labda waonyeshe watu. Na sio bwana. Kuhusiana na mkataba, analalamika kwamba 60% kwa 40, uwe ni mwehu kusoma. Sulisoma ukaona kabisa kama ni asilimia, unaenda kusaini 60%.
Kwa 40 na ukakubali kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kama unaenda kuingia kwenye kampuni kubwa ambayo itakubeba jina lako ikupeleke mbele. So this time kwa sababu umeshapata visenti unaona zile ni ndogo. Kweli binadamu bana. Kingine alichozungumza kwanza, nendeni mkaangalie video ngoma zake zote alizotoa tangu ametoka WCB hazijawahi kuvuka viewers 16,000. Kwa alipokuwa kule alikuwa na platform kubwa, viewers 20,000, 25,000. Tangu ametoka kwa angetulia tu, au sio bwana? Kwanza kulaumu watu sio ile mkataba aliusoma na akauelewa. Umeelewa vizuri? That enough.
Okay. Ila pala mwisho tumeona msanii wako aliyekuwa msanii wako Oti anafanya interview na amelia, anasema kwamba amemdhulumu milioni 12.
Yeah.
Hem tuambie kuhusiana na hili, ni ya kweli haya alikuwa anazungumza kwenye hizo interview?
Ukimdhulumu mtu ni kosa kisheria. Kwa hiyo kikawaida, mambo ya kisheria yanatakiwa yaende akamalizwe kisheria. Uweze kuja eti kwa Carrymastory hakulipi, hafanyi chochote. Kama umedhulumiwa unaenda kwenye sheria. Yule amesaini mkataba kisheria na kama kuna haki zake ameona hazijafanyika anazifuata kisheria. Basi ile kurukaruka hivi ni kawaida ma underground ambao huwaga wakishapataga nafasi kidogo wanapiga makelele. That enough. Sawa.
Ulimpigia simu baada ya kuzungumza haya kwenye interview?
Hakuna haja, yule ni mdogo sana kwangu, mimi sio kumpigia simu. Yeye najua atakuja. Yaani yeye analukaluka atafuta tafuta upepo na nini, atakuja hapo kwa sababu mimi ndo nimesababisha hata nyie mmemuona mkaweza kumhoji. Nguo alizovaa wakati anahojiwa nimenunua mimi. Au sio, nimemfanyia shopping msanii wangu. Amevaa. Pale alipo ungemwambia afunue tumbo, ana operation. Mimi ndo nimelipa, alipasuka appendix. Akataka kufa. Mimi nikatuma hela, niko Dodoma, aende akatibiwe. Sasa
Sasa hivi habari ya mjini ngoma yako ya okay.
Ah.
Mapokezi unazungumziaje?
Mapokezi mwenyewe siamini mpaka sasa hivi nyimbo yangu ina siku 12 lakini ana 100,000. Sio mbaya, mimi sio Mbosso kutaka milioni. Ah, hiyo 100,000 tu. Thank you guys, I appreciate it. Cause miaka ya nyuma nilikuwa nikatoa nyimbo nikasikiza mwenyewe kila siku viewers wanne, lakini from now on people try to appreciate on me. Mimi sitaki fake viewers, that's the thing. Kwa hiyo kama mmeanza 100,000 ndani ya siku 12 imeweza kufika milioni ndani ya mwaka.
Okay.
Kikubwa wafike. Sio kama sina viewers milioni, ila kwamba hawajawahi kufika ndani ya siku moja, huo uongo.
Okay, yako imekuwa bila kiki yoyote.
Wabongo wako busy sana nini?
Okay, imeenda bila kiki yoyote. Hakuna
Bila hata promo za mtu kucheza au kuimba. I'm good bro. Mimi naimba mziki sababu naweza. Yaani kama una hisi siwezi, chukua sauti yangu kafanya TikTok. Unyama pia nakula.
Kuna wasanii ambao sasa hivi wamesema hawako tayari kutoa ngoma mpaka waone haya majibizano yameisha, ni kila kitu kimeisha mtandaoni ndio waache ngoma.
Yeah.
Unawaambiaje?
Naambia endeleeni kusubiri. Mimi natoa nyimbo nyingine tena. Yaani siamini 100,000 amefika. Natamani hao 100,000 ongezeke tena. Nikitoa laki laki hapa, yani wewe mimi naridhika na nilipo. Like I live on my lane. I don't give an F who's eating milioni, who's eating 500, who's eating 10 million or 100. The thing is, kubali nafasi yako uliopewa ni hiyo, usitake kujilinganisha na mtu mwingine. And hao majibizano yao mimi hata wanajibizana kuhusu nini kwani?
Ina maana uelewi kama Harmonize
Majibizo.
Ni yapi?
katupa jiwe zito Wasafi.
Lipi hilo?
Ah, Gigi hujaona kweli?
Sijaona mimi ndo mnaniambia jiwe gani?
Harmonize ameamua kuweka wazi sababu gani ameondoka WCB.
Nyinyi mna uhakika gani kama ni uwazi? Kwa mimi niko mtupu.
Umechochea bifu hivi, Baraka Da Prince anakuongelea sana, shida ni nini?
Ana hela tu hicho mimi nachojua, lakini mengine achana nayo. Atakuwa tu ana hela, mtu mwenye hela hawezi kumwongelea mwingine. Kingine takuondoka.
Anasema Baraka si kweli alikukimbiza na panga.
Ah, hiyo kasema mimi nilichosema nilichokisema, hataki tutatafutana vizuri. Kingine
Unaizungumziaje harusi ya Aristote?
ameua sana kibongo bongo, harusi walioifanya ni kubwa. Kutulisha tu kama sisi tusiokuwa na shukrani watu wa Insta, yani kutulisha sisi. Ameweza na amezingatia sana matumbo yetu kabla ya kutupa pombe. So I'm proud to Aristote and congratulations my friend. Naomba kualikwa kwenye harusi zako zote. Sikashawa mara moja. Jamani.
Na wewe
Shughuli zake nyingine.
unaolewa lini?
Wewe na ule kunioa una hela mali.
Hujamwona Clay hapo?
Mjini kudate, Clay yupo kwenye gari ananisubiri, mimi ni mke wake, sio cha wake.
Ndoa lini?
Ndoa ya nini wewe?
Sawa, Gigy Money.
Mimi mamangu hataki hata niolewe kwanza. Sisi ni very independent family, hatutaki kuolewa. Nyie ndio mnaona pambe. Oh, ukiwa unataka kuolewa, so mimi ndo nitake kuolewa. I'm sorry for you. Sitaki kuolewa, labda nitaka kunioa nilazimishe. Can I live?
Ulizo kuhusu Cray umesema yeah, umezungumza hapo, umesema kwamba wewe ni mke wake.
Yupo.
So
Sio cha wake, ana haki ya kuwa nyumbani na kuwa kwenye biashara zake, sio kuwa na mimi kila napoonekana.
Mimi ni msanii, naweza nikaonekana kesho, kesho kutwa mtondogoo, leo asubuhi, mchana. But yeye ana maisha mengine.
Okay. Kama umesikia hapo kuna mtu amesema kuhusiana umesikia hapo wameuliza kuhusu mahali pia una plani.
Baby nakuja na mikono. Eh? Bana, mahali yangu mimi zakata buku mbili, 10,000, 15,000. Kikubwa tu ni kuelewe, tuheshimiane. Do you know me, I'm a hustler, right? And I got money. Like hata kama sina nyingi, ila mimi siombagi mtu. Yaani kuna makima yani hawezi kunikuta mimi hata kama nakufa njaa, niko lazima kufa na vidonda vya tumbo. So I'm good. Nyinyi wanaume mliosoma wapi inabidi mtupe hela? Mbona mnajisahau?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.